Shosti Tusemezane.
Unakuwa na uchungu sana kwenye moyo wako. Unaweza ukawa ni uchungu wa maumivu, uchungu wa kukata tamaa, uchungu wa yaani, unakuwa na hali fulani hivi ambayo inakusababishia usononeke ndani ya nafsi yako. Sana sana ni kutokana na maisha ambayo tunakuwa tunafanya tunayapitia. Ule muda mpendwa, ukiwa unataka faraja, achana na faraja ya kidunia ya kwamba marafiki na kadhalika. Ule muda ni muda sahihi wa kurudi madhabahuni kwa Mwenyezi Mungu. Ule muda, ule uchungu unaosikia ni muda sahihi wa kurudi madhabahuni kwa Mwenyezi Mungu. Ile hasira yote ipeleke madhabahuni. Piga magoti, mwambie Mungu uchungu wako, mwambie Mungu sononeko lako, mwambie Mungu huzuni yako. My dear, miujiza ipo, shuhuda zipo kwenye madhabahu, zipo wapendwa. Yaani the way you feel inside you, ule uchungu unaosikia, yale maumivu, pelekeni kwa Mwenyezi Mungu. Sina quote nzuri ya Biblia ya kusema kwamba kuna quote fulani ninaweza kuambia kwamba kasomeni sijui nini. Mimi huko sina, lakini napenda kukuambia kwamba kama una feel moyo wako umebeba uchungu and umewashirikisha watu na still bado you feel inside you, go back to prayers, my dear. Just go back to prayers and you'll feel peace of mind. Peleka yale madhabahuni. Mungu akubariki sana mpendwa.